Idara ya ukaguzi wa ndani chini ya Wizara ya Fedha imeweka mikakati ya kudhibiti udanganyifu uliokuwa unafanywa kwenye taasisi mbalimbali za serikali kwa kuweka mifumo mipya ya ukaguzi. Kutokana na kukithiri kwa vitendo vya udanganyifu vinavyoendelea katika taasisi za umma, mkaguzi mkuu wa ndani wa mahesabu ya serikali ameandaa mfumo utakaodhibiti udanganyifu huo.
Tuliona muhimu sasa kuandalia mwongozo ambao tunasema huo guideline for enhancing internal control framework in the public sector. Kwa hiyo hii ni baadhi ya miongozo ambayo tumeitayarisha kwa ajili ya kuimarisha udhibiti wa ndani katika sekta ya umma. Achilia mbali miongozo mbalimbali ambayo tumewaandalia wakaguzi wa ndani iwe kama mfumo wao wa utekelezaji wa majukumu yao. Kwa mfano tumetayarisha procurement audit manual, yani ukaguzi wa manunuzi na ukaguzi wa masuala ya mikataba, yani contract audit manual.
Aidha, katika kudhibiti upotevu wa fedha kwenye kitengo cha ukaguzi wa manunuzi ya umma, idara ya ukaguzi wa ndani imepewa vitendea kazi vya kisasa ili kukagua shughuli mbalimbali za miradi ya umma ukiwemo ukaguzi wa barabara zinazojengwa nchini ili kuhakiki thamani halisi ya fedha inayotolewa katika ujenzi huo.
Kwa mfano kile kitengo cha ukaguzi wa kiufundi, yani technical audit section, sasa hivi tumekipatia vitendea kazi vya kisasa sana, jinsi ya kukagua barabara. Kinyume na hapo nyuma ilikuwa anakagua barabara kwa macho tu, kwa kuona, lakini sasa hivi tuna vifaa vya kisasa kabisa vya kuwezesha wao kufanya test equipment, yani tumanunulia test equipment za kufanya hata kuangalia jengo, strength ya hili jengo au barabara imejengwa kwa kiwango gani, roughness ya barabara, smoothness ya barabara, kwa sababu zote zina parameter zake ambazo tunatakiwa wazitekeleze au wakandarasi ambao wanatengeneza hii miundombinu.